Waliofanya mtihani wa darasa la nane KCPE wa mwaka 2020 watajiunga na elimu ya sekondari, huku akitaja matokeo ya jumla kuwa ya kutia moyo kwa kutilia maanani mazingira magumu yaliyosababishwa na janga la COVID-19. Waziri wa elimu Profesa George Magoha alitoa wito kwa kuwepo ushirikiano kati ya wazazi na wadau wote wa sekta ya elimu ili kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapewa nafasi yake katika kidato cha kwanza.
Takribani wiki 3 baada ya wanafunzi wa darasa la nane kufanya mtihani wao wa KCPE mwaka 2020 katika jumla ya vituo 28,460 vya kufanyia mitihani kote nchini, wanafunzi 1,179,192 sasa wamepata matokeo kamili ya jasho lao. Waziri wa elimu Profesa George Magoha, ambaye ametangaza rasmi matokeo hayo Alhamisi alasiri katika jumba la mitihani jijini Nairobi, amesema licha ya changamoto zilizotokana na ugonjwa wa COVID-19, matokeo ya watahiniwa hao ni ya kutia moyo.
That the performance of the candidates in the 2020 KCPE examination is thoroughly commendable and has shown no remarkable difference from the performance in the past years.
The objective papers of KCPE were received and machine marked over a period of 9 days. The English composition and Kiswahili Insha scripts were marked in 10 days by a total of 4,755 examiners accommodated in 18 marking centers.
Inadaiwa kwamba watahiniwa 12,000 hawakujitokeza wakati wa mtihani huo, hii ikiashiria asilimia 1 ya idadi jumla ya watahiniwa waliojisajili. Huku zoezi la kuchagua wale watakaojiunga na shule za sekondari likipangiwa kuanza tarehe 28 mwezi Mei, serikali kwa makini kufanikisha sera yake kuhusu asilimia 100 ya watahiniwa kujiunga na sekondari.
I wish to assure the country that the ministry has already conducted an audit of all new and existing vacancies in all our private and public schools to enable us to admit all learners under the free day secondary school.
Serikali inatarajia kila mwanafunzi kuchukua nafasi yake kwenye shule watakazotengewa. Wale kutoka jamii maskini watasajiliwa chini ya mpango wa msaada wa masomo almaarufu Elimu Scholarship. Na kwa mwaka wa pili mfululizo, serikali itatoa misaada kwa wanafunzi 9,000 chini ya mpango huo.
So nobody should have any tricks. This is not a scholarship that you go through the back door to get. We shall interview you and we shall inspect you and we shall come into your house.
All parents, all guardians and all of us should be prepared to make sure that all the learners who are going to receive the results move to the next level.
Wakati huo huo, Wizara ya Elimu itaanzisha mara moja matayarisho ya mtihani wa KCPE na pia ule wa kidato cha 4 KCSE mwaka 2021 ambayo itafanyika mapema mwaka ujao.